Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kinakuletea
IJUE SUA ya Leo.
Unasema IJUE SUA ya Leo? Jamani, SUA si ni ile ile au hii ni nyingine?
Ndiyo, ni SUA ile ile unayoijua, lakini SUA hii inakuja kivingine kabisa.
Wiki nyingine tena msikilizaji, tunakutana hapa katika kipindi chako pendwa cha IJUE SUA ya Leo. Kama ilivyo ada, siku ya Jumanne kipindi hiki kinakujia saa 12 na nusu asubuhi na marudio yake ni siku ya Ijumaa. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Bujaka Izengo Kadago, mimi ni mtangazaji wako Tatiana Celestine. Kipindi kilichopita tulisikia changamoto zilizobainishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, akilenga katika kuzitatua changamoto hasa zinazohusu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, na leo ni mwendelezo wake. Alipoelezea changamoto ambazo zimekuwa zikiikabili Tanzania, amesema kuwa endapo SUA itatilia mkazo, inaweza kumaliza changamoto zote hizo.
Swala lingine, utafiti wa mazao ya kilimo na mifugo. Nimeelezwa mnajitahidi vizuri sana, na nimeshaeleza kimoja ambacho kimeleta faida sana ambacho kimeitangaza Sokoine University ni ule wa kuwafanya mapanya yaweze kujua bomu liko wapi na yaweze kujua kifua kikuu kinaweza kikanana na kifua kikuu. Na mkiendelea hivyo, ninajua mnaweza mkayatumia hata kujua tu mtu yakishamnusa yanajua nana ana ukimwi, nana ana nini. Ingawaje najua hilo hamtaki kwenda kuwapeleka panya kwenda kutafiti huko, kwa sababu unayemtafiti anaweza akakunusa wewe mwenyewe ikawa tatizo. Lakini ninachotaka kuambia kwamba mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri Chuo Kikuu cha SUA. Fanyeni hivyo. Lingine nimesema ni katika utalii, nimeshalieleza, lakini ninaamini katika hatua zote hizi mlizozichukua, mimi ninaamini mkiziendeleza, chuo kikuu hiki ndicho kinaweza kikawa chanzo cha kubadilisha maisha ya Watanzania wengi. Na bahati nzuri, product nyingi za wanafunzi wa hapa hata tukikutana nazo kule uraiani bado sifa haijapotea. Kwa hiyo hongereni sana.
Aidha, alitoa wosia kwa wanavyuo wote kuacha kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa na kujikita zaidi kwenye masomo na kutia ndani wanavyuo wote wanaofanya fujo wasitegemee kurudishwa vyuoni endapo watafukuzwa kutokana na matatizo waliojitafutia wenyewe. Na kwa kufanya haya yote ni kufanya iwe fundisho na kujifunza jinsi ya kuweza kuishi vyuoni.
Huo ndio wito wangu. Bahati nzuri mnaenda vizuri, msivigeuzi vyuo vikawa maeneo ya kufanya siasa. Maeneo ya vyuo ni kusoma na kufanya research. Hilo ndio ombi langu. Mimi nakumbuka tulipokuwa chuo kikuu, kila palipokuwa pakitokea kunji, walikuwa naita kunji. Ilikuwa ni nyakati tunapokaribia mitihani.
Na wale vilaza ambao walijua kabisa ameshashikwa makarai mengi kule, anajua yakitoboka hata disco, wale walikuwa ni very front katika kufanya fanya hizo fujo, ili kusudi wakifukuzwa wafukuzwe wote. Wanangu, vijana wangu, msiende kwenye direction hiyo. Timizeni wajibu wenu, someni. Yale mengine mtayakuta tu, siasa mtazikuta tu, mtazikimbia wenyewe. Pigeni shule, lakini pia msiingie kwenye mikumbo. Kila mmoja amezaliwa na baba yake na mama yake, anayajua maisha alikotoka. Hapa tumekutana tu, kila mmoja na maisha yake. Someni, pasua misonge. Serikali iko hapa kwa ajili yenu, kuwahudumia ninyi. Ninyi ndio taifa la leo na kesho na kesho kutwa. Kazingatieni hilo. Lakini nataka niwaeleze kiukweli, kama patatokea chuo chochote kinafanya fujo, mimi huyu wala sita kufukuza.
Akageukia suala la ajira kwa wenye vyeti waliomaliza darasa la saba. Amesema kuwa wale waliokuwa wamekwisha ajiriwa kabla ya hapo wataendelea kufanya kazi serikalini, kwani serikali haiwezi kuajiri kila mmoja, inategemea na kazi na mfumo uliowekwa.
Na maelezo mazuri yalitolewa bungeni kama mlisikiliza, kwamba kwa wale walioajiriwa kabla ya mwaka 2004 na walikuwa ni darasa la saba, wale wameshapata ajira zao, wanaendelea, watasubiri mpaka watakapostaafu. Lakini wapo wengine walioajiriwa 2004 kwa kudanganya wamemaliza form 4, kumbe ni darasa la saba, wale walifukuzwa wote, ndio hao 14,700 kwa sababu wameforge. Na wapo waliofukuzwa wengine wako chuo kikuu, alimaliza form 4 akafeli, akapata division 0, akatafuta cheti cha ndugu yake akaenda akasoma, akafaulu, akafika mpaka chuo kikuu. Alipoulizwa cheti chako kiko wapi, anatoa cheti, amepata division 1 form 4, kumbe alipata division 0. Wamefukuzwa wengine waliokuwa na kazi. Tujifunze kusema ukweli. Uongo siku zote kuna madhara yake.
Tanzania, Tanzania.
Na hayo ndiyo yalikuwa malengo ya wakati huo. Lakini ni ukweli kwamba wale waliokuwa wamekwisha ajiriwa kabla ya hapo wataendelea kufanya kazi, hata kama ni darasa la 4, hata kama ni darasa la pili, provided aliajiriwa kabla ya mwaka 2004. Hayo ndiyo yalikuwa maelekezo. Na ninafahamu kuna kazi zingine hazihitaji mpaka uwe umemaliza form 6. Wewe ni kuli, kwa mfano ni kubeba mizigo, mizigo zinahitaji energy yako tu. Lakini pia hatuwezi tukalazimisha kwamba kila mmoja ambaye hastahili kuajiriwa akaajiriwa. Ina depend na kazi, ina depend pia na principles zilizowekwa pale.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako
Naam, mpenzi msikilizaji wa Ijue SUA ya Leo, hapo ndipo tunatamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo,
Ambapo tumemsikia Mheshimiwa Rais akimalizia kudadavua changamoto mbalimbali zikiwemo mifugo na viwanda vyake, ngozi na nyama, matunda na viwanda vyake, uvuvi na viwanda vyake, na leo tukamalizia kutoa wosia kwa wanavyuo pamoja na wahitimu wa darasa la saba na ajira zao. Ukiwa na maswali au maoni, usisite kutuandikia kwa anwani ifuatayo: Ijue SUA ya Leo, sanduku la posta 3000 Morogoro. Simu namba 023 264 006 hadi 9 au 023 264 0015 au 023 264 0018. Hadi wiki ijayo, kwa niaba ya mtayarishaji wa makala haya Bujaga Izengo Kadago, mimi ni mtangazaji wako Tatiana Celestine.
Ijue SUA ya Leo unufaike kwa elimu, utaalamu na mafunzo kuhusu masuala yote yanayohusu kilimo, misitu, ufugaji, bustani pamoja na mafunzo mbalimbali ya kitaaluma kuanzia ngazi ya cheti, diploma na shahada.